Hii ikiwa ni tarehe 2 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2021. Karibu sana tena sana siku nyingine tena, hii hapa brand new day. Nikuletea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji ya Tanzania, kama ada, kama kawaida asubuhi na mapema na kwenda kuletea magazeti yetu haya hapa uweze kujua nini kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania njema kabisa, nchi yenye amani tele. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili la Mwananchi. Wao wanakuambia MCL kukutanisha wadau kujadili miaka 60 ya uhuru. Hao ni Mwananchi wao wenyewe, hao wanakuambia wanawakutanisha wadau waweze kujadili miaka 60 ya uhuru. Mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja wanakuambia SMZ kudhamini mikopo ya wajasiriamali wa benki. Anakuambia wanafunzi karibia 12,251 elimu ya juu, wanakuambia wapewa siku 15. Mgogoro ardhi wazuia mazishi kwa siku ya 234. Bei mpya petroli dizeli zimesitishwa. Anakuambia kipingamizi la Mbowe la kwama aweka tena. Anakuambia punguzo tozo la ibua maoni tofauti. Mwigulu azungumzia utoaji misamaha ya tozo, fedha zinazochochea maendeleo. Shilingi bilioni 63 ndio hizi hapo zimetumika katika kujenga madarasa kama unavyoona hapo. Kwa mujibu wa Dr. Mwigulu anakuambia kwanza mwezi huu basi nguvu kubwa imetumika kutokana na tozo hizo ambazo zilikuwa zinakatwa. Siku 10 za Nabi kubadili upepo, Simba yao yaonya jezi mpya. Wanakuambia hesabu kuibeba Stars. Hii ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huu wa nyuma. Mwana Sport ukurasa wa mbele wanakuambia huko nyuma, anakuambia kuna balaa Stars, kazi ndo inaanza hivyo. Anakuambia ukuta wa chuma pale kuna Manula, hapa kuna Kapombe, kuna Valene, kuna Onyango pale, kuna Tish Balala. Anakuambia benchi yuko Beno, yuko Wawa, yuko Godel Israel Kennedy, Jukwani Stadium pale kwa nyuma. Basi watu ni wengi sana. Anakuambia kombe la dunia Alhamisi ni DRC Congo pamoja na Tanzania saa 10 jioni pale Lubumbashi. Hapa anakuambia Manyele anakuambia tupeni wiki 2 tu. Yanga yaunda jeshi la ubingwa. Msome fundi wa kubeti ndani ukurasa wa 5. Hii hapo habari unaweza ukaikuta vyema kabisa katika ukurasa wa nyuma. Anakuambia noma sana mshahara wa Ronaldo, Sancho, anakuambia Varane unalipa timu kibao za England. Hizi hapo katika tips za kubeti unaweza ukakutana na habari hizo katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti ukurasa wa nyuma wanatuambia hivyo. Gazeti la Majira wao wanasema waliosababisha madhara ya chanjo kwa mifugo wasakwa, Mbowe akwa kisiki pingamizi la tupwa, ni katika mashtaka yanayomkabili ikiwemo ugaidi. Anakuambia mawakili wake washtakiwa wenzake wabadili gia angani, wapinga mashtaka vingine. Anakuambia pia hapa bodi ya mikopo yaongeza muda wa waombaji mikopo. CCM wadau wanena kuhusu tozo za miamala. Ukurasa nyuma wanasema wadau wa ngumi wakumbushia ombi lao kuhusu uwanja. Gomzi aanika mikakati msimu mpya kuweka kambi Arusha, jezi mpya kuzinduliwa Septemba 4. Taifa Stars vitani leo dhidi ya DRC. Habari Leo anakuambia waliopiga sefi watia dosari maombi ya mikopo. Dr. Mwinyi aagiza wakulima karafuu wasikopwe. Kampuni za mitandao kutozwa kodi. Pia anakuambia serikali yasitisha ongezeko bei ya petroli pamoja na dizeli. Tozo za miamala sasa kujenga madarasa zafikia bilioni 63 za kamilisha vituo vya afya. Watu 19 wa CCM wapigiwa kura leo kumlisi kuandikwa. Katika ukurasa nyuma anakuambia Simbu anakuambia Fainula kushiriki NMB Marathon. Nancy Miss Tanzania wanahitaji muda. Anakuambia Samia amwaga milioni 60 CECAFA pale wanawake. Benkila magari kurudishwa Yanga Stars kuikabili Kongo leo hii hapa. Hili gazeti la Habari Leo katika kurasa zake na mbele na nyuma ndo anakuambia hivyo.
Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende katika Nipashe. Wanasema bilioni 63 za kusanywa tozo miamala ya simu ndani ya miezi miwili tu. Mbowe agonga mwamba tena kesi ya ugaidi. Bodi yaongeza muda maombi ya mikopo. Polisi yaendelea kushikilia baadhi ya ndugu wa Hamza. Anakwambia Makinda aonya siasa katika sensa. Wakazi 664 Magomeni Kota kuingia nyumba mpya Oktoba. Anakwambia chanjo ya mifugo ya zua balaa. Pia anakwambia ng'ombe mbuzi wafa mimba. Anakwambia zaharibika, waziri ataka TAKUKURU ihusike. Ukurasa wa pili pia unaikuta hiyo hapo habari. Ukurasa wa nyuma anasema Simba yaja noma jezi. Hapa anakwambia Yanga Sport Club yatangaza kikosi kazi, Nungas out, Gumbo Bin Club, Davis Mosha wapewa jukumu zito, wakati D Juma naye akirejea mazoezini ni balaa. Gazeti la Uhuru anakwambia wanafunzi karibia 160,000 kunufaika mikopo ya elimu ya juu 2021 2022. Serikali yapiga stop bei mpya ya mafuta. Hapo anakwambia Makinda awataka wananchi kujitokeza sensa ya majaribio. Mabilioni ya tozo kuweka rekodi mpya sekta ya afya ni katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Samia. Pia nakwambia hakutakuwa na tarafa isiyo na kituo cha afya. Mbowe agonga mwamba awakilisha pingamizi lingine. Halmashauri zapewa siku 90 kulipa madeni ya makandarasi. CCM yapongeza maono ya Samia. Ukurasa wa Juma kwamba Shilole awatolea uvivu wanaokwepa mazoezi. Anakwambia Dau Samata amesajiliwa Royal. Hapa anakwambia zaidi ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Sababu ya Samata kurejea Ubelgiji ni hii hapa. Simba anakwambia kuzindua uzi mpya. Haya, Stars DRC anakwambia hapatoshi leo hii hapa. Jamvi la Habari wanakwambia RC Makala apiga stop michango shule za Dar es Salaam. Kina Mbowe wabwagwa mahakamani. Ni kwa mujibu wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2016, makosa yaliyoko kwenye sheria ya ugaidi yaliwekwa kwenye sheria ya kuhujumu uchumi, kwamba kwa hali hiyo mahakama ya ufisadi ina mamlaka ya kuzisikiliza mashtaka yao. Serikali yageukia mitandao mikubwa ya kijamii, anakuambia ng'ombe karibia 25 wafa baada ya kuchanjwa, vigogo 6 au wasa wapandishwa kizimbani. Anakuambia HESLB yaongeza muda wa siku 15 uombaji wa mikopo. Ukurasa wa nyuma wanasema Molinga avaa uzi wa Namungo msimu mpya. Anakuambia Kamwanga sitaongeza muda Simba Sport Club, awataka wanachama kujiandaa kupeleka tamasha la Simba Day. Mbwana Samatta arejea Ubelgiji. Mwakinyo mapromota ipeni thamani boxing. Azam ya sajili beki Mkameruni alikuwa anacheza Zambia. Magazeti ndo haya hapa nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Alhamisi tarehe ni 2 mwezi wa 9 2021. Punde na kuwekea Amka na BBC. Endelea kukaa hapa hapa, usitoke.